Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kurejea baada ya kuweza kuona miamba miwili mikubwa Tanzania ikienda kushiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia upande wa Simba pamoja na Yanga. Yanga aliweza kurejea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa siku ya jana, akaweza kufanikiwa kuweza kumfunga Mtibwa Sugar magoli 3-0 na kuweza kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia na idadi ya mabao ikazidi kuongezeka. Sasa leo hii wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaingia uwanjani muda sio mrefu kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo mwingine raundi ya 4 kwa wekundu wa Msimbazi wakiweza kualikwa na Tanzania Prison kule Mbeya. Unafahamu kwamba Simba msimu uliopita hakuwa na msimu mzuri, uliweza kushuhudia hapo hapo Mbeya aliweza kufungwa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison, kwa hiyo akaacha alama 3. Sasa watu wanatarajia kuona itakuwaje msimu huu, Tanzania Prison ataendeleza ubabe wake ama Simba atakata uteja wa kuweza kuacha pointi kwenye uwanja wa Sokoine. Sasa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara huko hivi mpaka sasa hivi ambapo Simba anaelekea uwanjani bado kama dakika 9 tu mchezo uweze kuanza. Simba anashika nafasi ya 3 akiwa na alama 7. Nafasi ya 4 yupo Namungo pia na alama 7, nafasi ya 5 Singida na alama 7, nafasi ya 6 Mtibwa naye ana alama 7, huku nafasi ya pili sasa ambapo yupo Azam FC yeye ana alama 8. Nafasi ya kwanza yupo Yanga akiwa na alama 10 akiwa ana magoli 9 ya kufunga Yanga akiwa amefungwa magoli 3, huku Simba akiwa na mabao 7, mawili ya kufungwa. Kwa hiyo Simba leo hii ili akae kileleni itampasa kuweza kuhakikisha nafunga zaidi ya mabao takribani 3 aweze kukaa pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara huku akiwa na alama 10. Kwa hiyo msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara ndio utakapokuwa ukiweza kusomeka, lakini akiweza kufungwa atasalia pale pale kwenye nafasi yake, akiweza kudraw anapanda paka nafasi ya pili ambapo yupo Azam FC. Kwa hiyo anamshusha Azam, Azam anakuwa anashika nafasi ya 3. Huo ndo msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara utakapokuwa baada ya michezo wa leo kuweza kupigwa pale Sokoine. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.